Lakini mkoa huu ambao ni mkoa maalum na ukiitwa kanda ya magharibi. Na leo hapa tuko pia tukiwa na kanda ya wenzetu jirani hapa. Lakini yote hii kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanikisha zao la kahawa. Na zao hili halifanikishwi na mtu mmoja, linahitaji ushirikiano wa hali ya juu. Kama ambavyo mnafahamu, katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asilimia zaidi ya 75 tunategemea kilimo. Na pia ambacho kinatengeneza kahawa vizuri, lakini wanakwenda kununua malighafi maeneo mbalimbali ikiwepo Kigoma. Sasa wameona malighafi wanaokuja kuinunua Kigoma haitoshelezi, wamekuja na mpango, wako hapa na mpango umeanza kuwa tekelezi, umeshaanza kutekelezwa. Mpango wa kwanza waliokuja nao ni kuamua kuja kuotesha miche hapa Kigoma ya aina ya Arabica ya kisasa, ambayo wao wameanza na hatua ya kwanza, wameotesha miche 3,500,000 hao hao, na naomba wasimame. Lakini sambamba na hilo, lengo lao ni kuotesha miche 4,500,000. Na mwaka huu mwezi wa 11 mvua inapoanza kunyesha, tutaenda kuwagaia wakulima ile miche yote bure, hao hao, hatuuzi. Maana yake nini? Wameamua sasa kuenda na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba uchumi huu tuukuze, tusimame kwa pamoja kuusimamia uchumi huu, tuendeleze kilimo chetu, mazao ya biashara tuyape kipaumbele. Hawa wameonyesha mfano, na nia yake ni nini? Walikuwa wanakuja kuchukua tani 10,000, lakini lengo lao kuwa na tani 40,000. Wamekosa hapa malighafi ya kutosha. Kumbe mpango ni kwamba wananchi walikosa mahali ya kupata hii miche bora ni wapi? Wao wamekuja na mpango wa kuamua kuotesha miche hiyo ili wawape bure wanaotaka kulima, wanaotaka kuhakikisha kuwa na mashamba bora, aidha kupitia AMCOS au kwa mtu mmoja mmoja mwenye mashamba makubwa ya uhakika, ili wao waendelee kusimamia na kufuatilia, lengo ikiwa kwamba soko lile mazao yale watakwenda kuyachukua wao, kuyanunua. Na hata hivyo, baada ya hilo zoezi ambalo wanalifanya, wameajiri vijana zaidi ya 100 pale. Tena kina mama ndio wameajiri wengi wa kutosha, na wajabagua, wameamua kuajiri na walemavu, yaani watu wenye mahitaji maalum, maadamu wana uwezo na wana taaluma ya kuweza kusimamia hilo zao lenyewe kwa maana ya miche. Sasa sisi wadau kwa pamoja kwenye kikao hichi leo ni muhimu mno, ni kikao adhimu ambao mmekipata. Twende tukatoke na mpango. Azimio letu linaonyesha nini tufanye mbele ili tuweze kukuza zao la kahawa. Na imani kwamba kupanga ni kuchagua. Pale tunapoamua kwa pamoja tutafika mbele na tutakuwa na malengo ya aina moja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naitwa James Peter, ni mshauri wa kilimo mkoa wa Kigoma. Naomba nitoe taarifa ya maendeleo ya kahawa kwa mkoa wetu wa Kigoma. Zao la kahawa ni miongoni mwa mazao matano ya kibiashara ambayo yanazalishwa katika mkoa wetu wa Kigoma na yanazalishwa kwenye halmashauri zote sita za mkoa wa Kigoma katika halmashauri saba. Uzalishaji wake unafanyika katika halmashauri hizo kutokana na jiografia ya nyanda za juu za mahali ambako zao linazalisha, lakini hali ya hewa pamoja na udongo ambao unawezesha zao hilo kustawi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji huo unafanyika kupitia vikundi mbalimbali, lakini pia kupitia vyama vya ushirika. Tuna jumla ya AMCOS 14 ambazo ziko BUHIGWE, Kigoma pamoja na Kakonko, ambazo zote zinajishughulisha na zao la kahawa, lakini tuna pia vyama vidogo vya ushirika 12 ambavyo navyo pia vinashiriki katika zao hili, na vyote hivyo vinauza kahawa yake kupitia chama kikuu cha ushirika wa kahawa mkoa wa Kigoma kinachoitwa Kanyovu. Mheshimiwa mkuu na mwenyekiti wa kikao, zao la kahawa limezidi kuendelea na mkoa umewekeza katika kuhakikisha kwamba linaendelea, na kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo umewezesha upatikanaji wa miche ambayo nimekuwa changamoto kubwa kwa zao letu, Ili iweze kutumika kwa wakulima. Na ili kupata ubora unaostahili, mashine za kukoboa za kati zinazoziita SPU zimekuwa zikitumika. Mheshimiwa wajumbe wa kikao, uzalishaji wa kahawa katika mkoa wetu kwa misimu miwili, msimu wa 22 23, 22 23, sorry, inatakiwa isome 21 22, mkoa wa Kigoma ulilima jumla hekta 4297 na kuzalisha tani 2598. Kwa msimu huu ambao tunaendelea nao, mkoa wa Kigoma ulilenga kulima hekta 4652 ambazo zinatarajia kutoa mavuno ya tani 3192. Uzalishaji huu ukilinganisha na uzalishaji wa 21 22 kutakuwa na ongezeko la asilimia 10.2. Uvunaji kwa msimu huu ambao tunaendelea nao umeshaanza na unaendelea, umeanza mwezi Juni na tunaendelea nao. Kwa kufikia mwezi wa sita tutakuwa na takwimu halisi ya uzalishaji, lakini mategemeo ni kwamba tutakuwa na ongezeko la uzalishaji ukilinganisha na msimu uliopita.
Mimi kwa majina naitwa Samola Soda. Leo ni tarehe 15. Hiki ni kikao cha wadau wa zao la kahawa. Mimi ni mwakilishi wa GDM pamoja na B+. Hiki kikao tuko hapa Kigoma. Lengo la GDM na B+ tumezalisha miche 3,600,000 kwa lengo la uzalishaji wa kahawa. Tuliona Kigoma umekuwa ni mdogo, kwa hiyo tumeamua tuongeze uzalishaji uwe mkubwa, sababu malengo yetu ilikuwa kununua tani 40,000, lakini tulipokuja mara ya kwanza kununua tani 10,000, lakini baada ya kuona hivyo tumeamua tuzalishe ile miche, tutagawa bure kwenye vikundi na kwa mtu binafsi. Na